Live and direct kutoka Vingunguti and of course hii ni On the Street ya TVE. E bana, mimi kama kawaida yangu sasa hivi huwa nakuletea vitu tofauti tofauti. Umeshazoea kuniona nikiwa natembea mtaani kwako nikiwa na msanii ama mtu yoyote maarufu ambaye anakuwa anafanya vizuri au vipi bana? Lakini leo nimekuja kitofauti kidogo. Vingunguti huku bwana, kama ambavyo mnafahamu, kunafahamika sana ama kunajulikana zaidi kwa mambo ya nyama nyama. Hapa pembeni yangu unaona vijana ambao wamejiajiri, wanachoma zao nyama, alafu sisi tunapita tunakula na vitu inakuwa fresh fresh. So leo nimeamua kuja huku kuzungumza na meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto. Yeye ndo star wetu wa kitaa, atatupitisha katika kona mbalimbali, lakini pia vile vile atatuambia maendeleo na vitu vingi ambavyo vinatokea kipande hiki hapa cha Vingunguti. Kwa wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam ama ndani ya Dar es Salaam uweze kufahamu, ili siku nyingine hata ukija uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinapatikana hapa kila Jumatatu na Alhamis kupitia TVE On the Street. Leo niko Vingunguti. E bana, mimi naitwa Jackiecharlz, the man behind the camera anaitwa Juma Lux. Tuenze tukacheki kali za kitaa, alafu tukirudi tupige story na mheshimiwa. Live and direct kutoka Vingunguti, kama ambavyo nimekwambia On the Street siku ya leo tumeona tupite maeneo haya kwa sababu huku yuko meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omari Kumbilamoto. Niko naye kipande hiki hapa, yeye ndio star wetu wa kitaa hiki hapa. Unajua kama ambavyo huwa nakwambia kwamba star wa kitaa ama On the Street huwa tunahusisha watu mbalimbali, watu maarufu, wanasiasa, waandishi, lakini pia vile vile wasanii wa sekta tofauti tofauti. So leo niko naye yeye mheshimiwa ambaye ataenda kutuelezea kuhusiana na eneo hili hapa na mambo mengi ambayo yanapatikana kutokea huku, mazuri pia ambayo yanapatikana huku, uwekezaji na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu kwamba Vingunguti bwana ni sehemu ambayo nyama, ukizungumzia nyama unaipata huku, iwe nyama ya kupikwa, iwe nyama mbichi, nyama za aina yoyote, hasa za ng'ombe, mbuzi, basi utakuwa unavipata huku. Niko na mheshimiwa na leo pia alikuwa na vitu vingi sana ambavyo amevifanya leo huku maeneo ya Vingunguti. So ataenda kutuelezea kwa kifupi sana ili tuweze kufahamu. Kuna vingi watu wanatamani kuvijua. Meya, ili mtu awe meya inakuwa anatakiwa afanye vipi? Kazi za meya ni zipi? Naamini kuna wengi ambao wanatazama sasa hivi walikuwa hawafahamu, basi kupitia On the Street leo wanaenda kufahamu. Meya wetu wa jiji huyu hapa huyo. Meya, karibu sana kwenye On the Street.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Safi, karibu.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Kumbe ukiwa mwanasiasa kuna vitu vingi sana unakuwa unavipitia mpaka ukirudi nyumbani uko hoi.
Ni kweli. Yaani pilika zinakuwa nyingi, mialiko inakuwa ni mingi na watu muda wote wanatamani ile kukuona.
Sababu leo nimekusubiri sana mimi. Okay.
Na mbaya zaidi tumechagua kuishi huku Uswahilini. Tumekataa maisha ya Masaki yale. Sasa hiyo ndo naamini kwa nafasi hii ambayo nilipata ya umea, kitendo cha kusema labda niishi Masaki au Oysterbay ndo zaidi itakuwa nyuma kimaendeleo.
Kwa mheshimiwa unaishi huku huku.
Lakini nikikaa mwenyewe ndani ya ikata, maanake kila changamoto nitakayoiona nitaenda kuisemea kwenye vikao na nitashauriana na baraza la madiwani kuhakikisha tunaitatua. Na kwa kiasi kikubwa Vingunguti niliyoikuta sio hii ambayo hivi sasa ipo.
Okay.
Yeah.
Nice. Mimi naweza nikawa nafahamu meya anapatikana vipi ama kazi za meya ni zipi, lakini kuna Mswahili ambaye anatutazama sasa hivi kupitia On the Street ya TVE, anaweza kawa hajui sasa meya wa jiji, meya ndo nani? Labda utuelezee meya ni nani, kazi zake ni zipi, ili kwa mtu ambaye anatazama yuko zake nyumbani, yuko zake maeneo ya mbali kabisa huko, aweze kufahamu na kuelewa.
Asante kwa swali zuri. Meya ni kiongozi wa madiwani na ana nafasi mbili. Ana nafasi za kuweza kuchaguliwa na madiwani au na kuteuliwa na kamati kuu. Lakini lengo ni kwamba unakuwa pale kwa ajili wewe unakuwa sasa msimamizi mkuu wa maendeleo ya wananchi. Lakini vile vile kwa mujibu wa kanuni na taratibu, utahusika kuisimamia halmashauri. Bi maana maelekezo ya vikao ambayo madiwani wanatoa, maana wewe sasa unatakiwa ndo msimamizi. Lakini vile vile kuna miradi mbalimbali ambayo inatokea, mfano fedha za serikali kuu ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta ndani ya halmashauri, wewe pale unahusika. Lakini vile vile kusaini mikataba ya wakandarasi. Manake meya na mkurugenzi ni watu ambao wanahusika kwenye mikataba na mambo mbalimbali ambayo yanahitaji usimamizi. Lakini vile vile inapotokezea changamoto za wananchi, meya unawajibika kwenda kuzitatua. Kwa mfano hapa leo mpo Vingunguti. Moja ya kilio cha wana Vingunguti ilikuwa zamani tunachinja ng'ombe na mbuzi kwenye machinjio, tunauza ng'ombe na mbuzi ndani ya machinjio. Sasa ukiliangalia soko la kimataifa linakataa, linahitaji uchinje, lakini vile vile utafute sehemu nyingine kwenda kuuza. Huwezi ukauza pale pale na ukachinja pale pale. Sheria za kimataifa zinakataa. Nini cha kufanya? Maana yake unaichukua sasa ile changamoto, unaipeleka kwenye baraza la madiwani, unaijengea hoja, Na kwa nafasi yako madiwani wanaidhinisha, na wewe kama meya una saini. Lakini vile vile ni unahusika na kushughulika na shughuli mbalimbali za kijamii na mialiko mbalimbali ambayo unaipata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumezungumzia swala la mbuzi, nyama, ng'ombe na nini. Huku tunatembea, tuko kwako huku. Nikiangalia ile eneo ni kama vile ni sehemu ya uuzaji wa nyama. Hapa ni wapi? Hii hapa ilikuwa ni kitu gani?
Hapa ni hii zamani hapa palikuwa ni nyumba za kawaida ambapo watu wanaishi. Tulipokea maelekezo 2022 kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuhakikishe tunawapanga wafanyabiashara na katika kuwapanga tuwatafutie maeneo rafiki. Mradi huu tulipokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama bilioni 1 na milioni 600. Manake tukalipa fidia hapa, lakini vile vile tukawajengea sehemu ya mabucha. Kwa hivi ninavyozungumza na wewe, kwa siku hapa tunaingiza takriban 490,000 kwa siku moja, kwa majengo haya yote haya kwa siku moja.
Siku kwa majengo yote haya
Manake ni kwamba nyama zinachinjwa machinjioni au ng'ombe zinachinjwa kule na mbuzi zinakuja kuuziwa hapa. Na zamani haikuwa hali kama hii. Zamani ilikuwa wanachinja pale pale na wanauza pale pale. Sasa ile ni machinjio ya kimataifa na tunatarajia muda sio mrefu kukamilisha zile cold room kwa ajili ya kusafirisha nyama nje ya nchi. Kwa hiyo ikabidi tuwekeze hapa, lakini vile vile tukapokea takriban kama milioni 400 ya ujenzi ya barabara hii. Kwa hiyo zamani hapa kupo na madimbwi makubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa wana Vingunguti tumeweza kufarajika kwa mradi huu kwa sababu hapa kuna ajira mpya za vijana zaidi ya 2000 wameweza kunufaika hapa. Na ukija saa 12 hapa kuna crowd kubwa sana ya watu ya asubuhi.
asubuhi. Na ili mtu aweze kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara ambaye anaweza akatumia jengo hili, ni la watu ambao wako hapa permanent au ni mtu ambaye anakuja labda kama anakodisha labda kwa siku, kwa wiki, au inakuwaje? Labda kuna Mtanzania anatazama sasa hivi angetamani labda na yeye kupata fursa hii.
Hawa wafanyabiashara hapa wana umoja wao unaitwa UWAMIVI, ambao wamejiorganize wako pamoja, na kila huku moja hapa ni shilingi 1000 kwa siku mtu analipia. Kwa hiyo analipa serikalini na tunatumia mfumo wa makusanyo wa POS. Wafanyabiashara wakati wanaanza ndio tuliingia kwenye crime ile ya umeme kukatika sana. Tukapokea generator yenye thamani ya milioni 54 na alipo pale unaweza ukaliona. Kwa hiyo ina maana hapa umeme ukikatika sisi hatuna shida.
Nyama zinakuwa fresh kabisa
Nyama zinakuwa fresh na biashara zinafanyika masaa yote. Na bahati nzuri mida ya biashara hadi ukishafika saa 4 ni kwamba nyama hapa zimeshaisha na watu wanafanya usafi. Zamani ilikuwa kama hivi.
kama hivi ambavyo tumekuta.
Zamani ilikuwapo ni kwamba ikishafika mida hadi ya saa 9 saa 10 nyama zinauzwa kwa bei nafuu sana kwa sababu zinakuwa tayari zishapigwa na jua, kwa ile ule ubora wake unakuwa umeshaondoka. Yeah.
Tuko Vingunguti bwana, na hii ni On the Street. Niko na meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto, anajaribu kutueleza mazuri ambayo yanapatikana Vingunguti. Swala la foleni tumeona hapa na wewe mheshimiwa, tumepita na wewe. Kuna hii njia hapa, hii sijui panaitwaje hapa. Hii kero ama adha ya hapa vipi? Kuna utatuzi wote ambao unafanyika ama utafanywa?
Haya ni mabadiliko ya ujenzi wa flyover. Wakati wa ujenzi wa reli ya SGR kulikuwa kuna movement kubwa kama hii. Kwa hiyo kitendo cha kuweka flyover, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika moja ya mabadiliko ambayo ndani ya kata hii yanaonekana ni huu ujenzi wa flyover. Kwa hiyo ikafungua sana wafanyabiashara wengi na wananchi wengi kutumia njia. Moja ya future yetu sisi kama jiji ni kuziondosha zile nyumba za kona pale ambazo zinasababisha foleni imekuwa kubwa, kwa sababu watu wengi sasa wanatumia magari kwa njia hii ya Vingunguti kuelekea Barakuda, na mwanzo ilikuwa barabara mbovu sana. Huku tukapokea takriban bilioni 3.8. Mheshimiwa Rais alitujengea barabara ya lami pamoja na mataa, lakini ukienda kwa wenzetu wa Liwiti tulipokea kama bilioni 2.8. Kwa maana yake ni kwamba barabara hii yote hadi unakwenda Tabata ni lami tu. Kwa hiyo imesababisha watu kuona kama njia ya mkato sasa watumie barabara hii ya foleni unaiona inakuwa iko kubwa.
Nimepita hapa kwenye kona mheshimiwa, naona kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wameamua kujiajiri, wanauza nyama choma hizi. Hii ni eneo rasmi ambalo mmelitenga kwa ajili ya wafanyabiashara hawa au iko vipi hapa, na utaratibu nao pia wa hawa wafanyabiashara ukoje?
Mimi niwaombe EFM, Mungu akitupa uhai baada ya mwezi mmoja nje kutembea muione Vingunguti yetu. Hii sehemu ambao nauzia hapa ni sehemu ya muda. Eneo lao lipo pale nje ya machinjio ya Vingunguti. Pale tunawekeza zaidi ya milioni 500. Mheshimiwa Rais fedha amezipatia, na hadi jana au supplier ameshaleta tofali, ameshaleta kokoto na ameshaleta simenti. Tunatarajia muda wote vifaa vikishamimika, manake sasa loko fundi ataingia site kwa ajili ya umaliziaji wa jengo. Na hadi hivi sasa tumeshapaua.
Kwa hatua iliyobaki ni kuweka frame za maduka na kuwekea tiles pamoja na kukamilisha choo. Kwa hiyo kina mama hao unawaona watatoka hii sehemu sasa, watahamia pale kwenye soko lao, na hii sehemu iliyobaki au hii sehemu ambayo itakayobaki tutabuni kitu gani cha kuweka hapa, sote na mamalishe. Kwa hiyo hata hii mivuli ambayo unaiona jua linalopigwa na mvua litakuwa ni la muda, lakini hadi hivi sasa soko lao lipo tu jirani, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tuwapelekee watu maeneo ambayo wanayataka. Kwa zamani walikuwa pale na mwamvuli kama hii, tukasema hapana, kutokana na hadhi ya machinjio tuboreshe. Kwa hiyo maboresho yako vizuri.
Leo wakati tumefika huku mheshimiwa, ulikuwa na kikao kirefu sana na wananchi wako maeneo ya huku Vingunguti, na mara ya mwisho wakati tumekuja huku kwenye raha za Uswahilini ulituambia kuhusiana na mpango wa Mama Samia kuleta ile mikopo kwa ajili ya wananchi wake. Labda kupitia On the Street kuna mtu labda hajapata hiyo taarifa, hajaisikia, labda utueleze mikopo hii watu wanaipata vipi? Ikoje, inatakiwa ufanye nini ili uweze kuipata, kwa sababu leo nimekuta pale wananchi wanajiandikisha na vitu vingine kama hivi.
Ni kweli leo tulikuwa na semina ya mikopo na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika halmashauri 8 na majiji mawili. Sisi tumeingia mmoja wapo majiji ya mfano kwa halmashauri kama 10 hivi. Lengo ni kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na rais akasema hizi majiji mawili na halmashauri 8 yawe ya mfano kwa nchi nzima. Akiona performance yake itakuwa vizuri, maana yake sasa ataruhusu mikopo hii kwa nchi nzima na watu wafanye waige mfano wetu sisi. Nimshukuru sana mkurugenzi wangu wa jiji Kakangu Eluluma, ameleta wataalamu wake na wameweza kuwapa elimu wananchi zaidi ya 1000 na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Na mwitikio huu umesababishwa na huruma aliyofanya Dr. Samia, kwa sababu katika jiji la Dar es Salaam sisi tumo katika watu ambao wananchi wetu wengi hawakurudisha mikopo. Lakini mara hii akasema hapana, ameturumia, ametuingiza. Tunakwenda kutoa takriban bilioni 14. Bilioni 14 hizi zipo fedha keshi kwa ajili ya mikopo hii. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, elimu ambayo walioipata leo na tumewambia waende wakaisambaze majumbani ili wachangamke kusajili vikundi kwa haraka ili hizi fedha ziweze kutoka, kwa sababu fedha hizi zipo. Na mategemeo yetu na mategemeo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizi ziweze kubadilisha maisha yao. Kwa nini hivi sasa wanaingia kwenye makampuni ya watu binafsi? Inafikia mara wanachukuliwa vitanda, makabati. Tumerudi kule kule nyuma, na mwanzo tuko tushapakimbia. Kwa hiyo mikopo hii itaondosha changamoto hiyo. Na kipaumbele cha kwanza ambacho Mheshimiwa Rais alisisitiza ni hawa mamalishe. Na ukiangalia mitaji ya mamalishe ni kwenye 500,000 hadi milioni. Na pale tumewalika zaidi ya mamalishe 200. Tunatarajia kabisa watanufaika na keki hii ya taifa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa wema wake na utu wake na kusamehe kwake kwa kurudishia jiji la Dar es Salaam tuendelee kutoa mikopo.
Mimi naamini baada ya kupumzika, ukishamaliza majukumu yako, waga unasikiliza mziki. Wasanii hata watatu hivi wa Singeli ambao unawafahamu mheshimiwa, na unaangalia na unaona performance zao, kwa sababu naamini huku pia kuna vijana ambao tutaondoka nao ambao watakuwa ni washindi katika masuala hayo ya kisanaa. Wasanii watatu ambao unawafahamu wa muziki wa Singeli.
Asante kwa wasanii watatu. Tunaye mkongwe wa Singeli kama ndugu yangu Msaga Sumu, lakini vile tunao kina MC Sudi hawa ambao ni vijana wanachipukia, lakini tunao kina Kidene Fighter, lakini vile vile tunao kina Sholo Mwamba ambao hao ni wakongwe. Yeah.
So, kupitia kwenye hili tamasha naamini tutapata wasanii ambao ni wachanga ambao nao wanatamani kuwa kama hao ambao umewataja. Neno lako kwao, kwa sababu hii ni platform kubwa ambayo inatoa wasanii wakubwa kama hao kina Sholo ambao umewataja, kuna Balaa MC na wengine wengi. Vijana wako sasa wa Vingunguti, hii ni fursa kwao. Una neno gani kwao?
Mimi nitoe wito kwa wasanii wetu wa Vingunguti. EFM ni baba wa Singeli. Huwezi ukazungumzia mziki wa Singeli Tanzania pasipo kuitaja EFM. Nimpongeze sana kakangu Majizo. Akufikiria tu ni kundi kama la vijana wauni ambao wameshakata tamaa, akaamua kulivuta na kuliweka pamoja, na leo hii vijana wengi wametoka kwa kupitia mziki wa Singeli.
Kwa kumalizia mheshimiwa, una jambo gani labda la kuambia wananchi wako wa Vingunguti, lakini pia ambao wanatutazama sasa hivi kupitia On the Street? Na mimi umefanya makubwa, mabadiliko ni mengi na wameyaona. Chochote cha kuwaambia wananchi wa Vingunguti?
Mimi cha kuambia kikubwa ni kwamba tumuombee dua Mheshimiwa Rais. Tumuombee dua, na mimi binafsi niseme ana deni kwetu. Nilisema mwanzo, niliamua makusudi kukaa Vingunguti ili kuweza kubadilisha mji, na wakubwa wakiona meya anakaa huku, mazingira ndo kama haya. Mheshimiwa Rais ametuletea kilomita 4 za barabara ya lami katika mradi wa DMDP. Kwa hiyo unaenda kubadilisha mandhari na mji wa Vingunguti wote. Lakini hivi sasa ninavyozungumza na wewe, Tayari mkandarasi yuko site kwenye barabara yetu ya Kombo, lakini ukienda pale Titanic A na Titanic B tayari mkandarasi ameshamwaga hatua ya kwanza ya vifusi, ambapo anaelekea sasa kuja kupiga kuweka zege. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote tuzidi kumwombea dua sana Mheshimiwa Rais, Mungu ampe afya njema, lakini nataka nimhakikishie tu Mungu akitupa uhai na mimi akanijalia nimeingia mwakani salama usalimini, Dr. Samia katika Tanzania au Dar es Salaam kata Vingunguti ataongoza kwa kura nyingi sana, kwa sababu ametubadilishia hii kata. Kata imebadilika muda mfupi sana, hakuna muda tu, lakini ningekwambieni twende mkaone jengo la maini hapo, lakini twendeni mkalione soko la kisasa na hizo barabara ambazo tunazozungumzia. Lakini huwezi kuamini mwananchi wa Vingunguti alikuwa anakwenda Mnazi Mmoja kufuata ultrasound. Leo hii ndani ya zahanati yetu hapa kuna ultrasound ipo.
Sasa hivi
Kwa hiyo mama mjamzito ina maana anapata huduma zote hapa hapa Vingunguti, na tayari michoro inaandaliwa na wataalamu wetu ndani ya akaunti ya hospitali ameshaingiza milioni 200. Na lingine lichukueni, wakati naingia madarakani mimi shule zote za msingi zinavuja. Lakini sasa hivi ukienda unaweza ukasema labda ni shule za private, namna ambao mambo mema alitufanyia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ametufanyia mambo makubwa, tuna haki ya kumwombea dua, lakini nimhakikishie tu kwamba tutamsupport kadri tuwezavyo.
kwa vijana mheshimiwa, mpaka wapate meza zao waweke hapa, nao wanatakiwa kuzilipia.
Hawa tunawahamisha, watakwenda kwenye hilo soko jipya ambalo tunalolijenga, na lengo kubwa ni kuziboresha hizi biashara zao. Kwa hiyo hata wageni wanapotoka nje ya Vingunguti kuja kula nyama, waje kula nyama kwenye mazingira mazuri. Kwa mfano hapa mvua ikinyesha, huyu lazima jiko lake liame. Lakini hilo eneo ambalo tutakwenda kuwajengea hapo, manake mvua na jua halitawagusa. Lakini tukasema twende kisasa zaidi, manake tutawafungia hadi mfumo wa TV waweze kuona taarifa za habari na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea.
Mheshimiwa, mimi nishukuru sana na kushukuru sana kwa muda wako, umeweza kutujuza machache. Naamini tunaweza kuwa na wakati mwingine wa kuja kuzungumza na kuzunguka hayo maeneo ambayo umeweza kutuambia. Mimi nikushukuru sana, nikuache ukapumzike.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Donasco John Kilaja, Director wa The Dons Shoes Styles, wauzaji wa viatu vya mtumba kutoka UK. Leo niko hapa kutoa elimu juu ya uvaaji wa viatu vizuri. Leo nimekuletea viatu casual ambao unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukavaa weekend, unaweza ukavaa mtoko wa kawaida, unaweza ukavaa cadet, unaweza ukavaa jeans, unaweza ukavaa official. Style ya raba ambazo unaweza ukavaa vile vile official, casual, mtoko za style ya aina hii. Tunazo raba za mazoezi ambazo unaweza ukaenda gym, ukakimbia, ukafanya mazoezi ya aina yoyote. Tunazo casual ambazo unaweza ukavaa official, ofisi, mtoko, weekend. Tunazo viatu moccasin ambazo unaweza ukavaa ofisini kwa ajili ya kuvaa official, kuvaa suti, kuvaa kwa mtoko wa aina yoyote. Tunazo buti kwa ajili ya wale wanaopenda kutembea kwenye matope wakati wa baridi au kuvaa tu katalogi fulani, unavaa Timberland boot kama hizi. Tunazo buti design nyingine ambazo ni official, unaweza kuvaa weekend, mtoko, aina yoyote unaweza kuvaa aina hii. Tunazo casual ambazo unaweza kuvaa jeans, cadet, kitambaa au pants au weekend shoes kwa ajili ya kijana. Tunazo casual ambazo ukavaa jeans, ukavaa office, alafu ukavaa weekend kama mbaba tu, mtu fulani anayejielewa na mchuzi wake. Tunazo casual nyingine kama design hizi, na zenyewe ni designs ambazo unaweza kuvaa sehemu yote kwa mtu yote anayejipenda, anapenda vitu vizuri, atakivaa hiki atapendeza sana. Tunazo design nyingine official, uwe mbaba, uwe mkaka, uwe mtu yote anayejipenda, ukipata kiatu hichi utafurahia sana. Tunazo raba ambayo haijalishi wewe kijana wa miaka 18, miaka 20 mpaka miaka 60, unaweza ukavaa kiatu hichi na ukapendeza sana na ni brand. Wewe kama kijana, kama mwanaume, kama mbaba, kama mkaka, unataka kuvaa vitu vizuri, inabidi kwenye shule yako uwe na viatu vya aina zote, viatu kama tulivyokuonyesha maeneo haya. Viatu vyote unaweza kupata The Dons. The Dons ni wauzaji wa viatu vya mtumba toka UK. Tunauza viatu vilivyo bora na vyenye quality kabisa. Fika dukani kwetu uweze kujipatia vitu vyenye ubora zaidi. Fika dukani kwetu, hata kama huwezi kupoint, hauwezi kuchagua vitu, sisi tunaweza kuangalia wewe jinsi ya size zako za miguu na tukakuchagulia viatu ambavyo unaweza ukavaa na ukabadilika na ukawa na muonekano mzuri zaidi kuliko ulivyokuja. Na tunatoa elimu kuhusu uvaaji wa viatu aina gani na kwa wakati gani na unavivaa sehemu gani. Kwa hiyo ukija kwetu tunaweza kukupa elimu nzuri kwa ajili ya uvaaji wako na ukajiona jinsi unavyoweza kupendeza zaidi.
Enjoy kile ambacho nimekuandalia. Kama ambavyo nimekuwa nikikwambia siku hizi nitakuwa nakuletea vitu tofauti tofauti kwenye On the Street, ambapo ni kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni kupitia TVE au vibana. Leo umepata elimu kidogo kutoka kwa meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia ameweza kutuelezea vitu vingi na vizuri ambavyo vinapatikana Vingunguti. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara fursa umeweza kuzisikia, lakini pia kwa wakazi ambao wangetamani kuishi huku kuna vitu vingi au vibana. So karibuni sana Vingunguti, mimi nimesha karibia na nimejionea mazuri ambayo yanapatikana huku Vingunguti. Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni. Mimi naitwa Jackiecharlz. Big shout sana kwako wewe ambaye umekuwa ukitutazama kila siku, lakini pia vile vile big shout sana kwako wewe ambaye umekuwa ukitazama show zote kupitia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni EFM Tanzania. Viatu vyangu vinatoka kwa The Don Shoe Style. Unaweza ukafika pale Victoria Place ukachukua kiatu chako. The man behind the camera anaitwa Juma Lux. Bana, till next time, endelea kutazama vipindi vinavyofuata.